Tunakwenda kuangalia tukio la penalty. Penalty imekuwa ni, naweza kusema ni msimu wake huu, unakwenda unakwenda unakwenda, offside ni kawaida sana, lakini kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kuna zile ambazo zinatolewa afu kuna zile ambazo hazitolewi. Hapa tunakwenda kuzungumzia penalty ambayo ilipigwa na Mohamed Rashid, mmoja kati ya wafungaji hodari wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Osman Kazi, hatuendi kuangalia ufundi wa mpigaji kama alifunga vizuri au vipi. Penalty ilipatikana vipi? Lile tukio, was it a penalty?
Picha. First of all, hali ya uwanja
Haikuwa nzuri.
inatosha kueleza kwamba yes, hayo tunayaona, hayo madimbwi hayo tunayaona ni maji, sawa.
Haya ni maji.
Kwa hapa it's a penalty. Kwa hapa katika hii shot ya kwanza, sawa eh? Hapo unapomwona anaingia ndani ya box, it is a penalty kwa hapa. Sasa ngoja tuangalie replay inapoletwa karibu zaidi. Kwa hapa bado it's a penalty, ila hebu naomba tuangalie kwa hapa.
Huyo alikuwa ni Eliuta Mpepo.
Musa, Musa, unaona huu mpira unavyokwenda? Unaona huu mpira unavyoenda? Ha? Ile tukio iliyotokea ile pale nyuma, utaona replay nyingine hapa, sawa. Hapa anaingia ndani ya box. Naomba tutumie utaalamu ule ule wa socks. Unaona socks ya kijani, kajikwaa mwenyewe kwenye mguu wake, hakuna mkono uliomvuta,
Kama kumholdi ilikuwa ni nje ya box.
hakuna hii hapa unaona mikono iko free, mikono iko juu, yes,
Nje, kabla hajaingia ndani niliona kama amemhold.
mkono umeenda nani, lakini there was no holding, ilienda kama kumpunguza kasi, sawa.
Ehe. Yes, kama ingekuwa ilikuwa itakiwa iwe free kick. Unaamua kujaji.
There was no pulling, Musa, wote wawili wanakimbia, sawa. Angalia hii hapa, unaona, yani there was a touch, kama amem touch, he didn't pull him, hajamvuta, sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa replay ya tatu, kwa replay hii hapa, sawa, there is no pulling, hakuna kugongana hapa chini, hakuna kufanyaje, hakuna kugongana hapa chini. Penalty inatoka wapi? Kajikwaa mwenyewe, mguu wake wa kulia umejigonga kwenye mguu wa kushoto, amekwenda chini.
Anikumbusha Arturo Vidal. Alijikwaa kabisa, pa afa anadai yani alitumia nguvu.
Alafu yes, they go against Madrid, right?
Yes, Real Madrid.
Yeah, yes, ndio, ndio, ndio
Wakati yuko Juventus kabla hajakwenda FC Bayern Munich. Alitaka kupiga ule mpira akaukosa, akajikwaa. Yuko peke yake.
kabisa.
Analalamika, anataka penalty. Sasa unajua ikabidi tu nakumbuka ni Claudio Marchisio, inabidi acheke tu.
Walipewa penalty, ilitolewa penalty ambayo akakosa hiyo penalty, alipiga akakosa, something like that, yes.
Alipaza. Haya bwana, ndo hivyo penalty saa nyingine inabidi zikitolewa watu wawe makini kweli kweli, kwa sababu ni pigo ambalo inaweza ikawa ni pigo baya sana katika mpira. Labda mtu hapa anaweza
Lakini Musa, samahani, kabla hatujaondoka hapa, tunapozungumzia kwamba hii penalty inatolewa, we have to look at the experience ya mwamuzi aliyekuwa anachezesha hiyo mechi.
ana uzoefu wa kiasi gani wa kuchezesha
Huu ndo msimu wake wa kwanza, anaitwa Manga, anatokea Njombe. Kwa hiyo
Na ni mechi yake ngapi?
sina uhakika
Hardly referee anapata mechi ngapi za ligi kuu?
kwa round 6 7 kwa round moja, round ya kwanza. Sasa hii inawezekana ni mechi, no, sitaki kusema, ana
Yaani msimu mzima referee anachezesha mechi nyingi kabisa, anachezesha mechi ngapi?
mechi 12 13, I think so.
Huyo ndo kachezesha mechi nyingi sana.
Yeah. Well, yes. Sasa kwa referee Manga katika hii mechi, experience maybe ya kuchezesha hata kwenye uwanja wenye maji maji kama huu, it's something that matters. Unajua uwanja wa kawaida na uwanja wenye tope kuna nini, kuna tofauti kubwa katika kuchezesha. Kuna vitu vingi unatakiwa uzingatie. Kwa hiyo maybe hii inampa na yeye experience fulani ya kunani, ya kujua kwamba hapa aliteleza vipi, labda aliteleza kutokana na mvua.
Okay. Haya, Simba na Stand United.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.